Yangu Mtanzania, nianze kwa maamkizi mema, niseme amani ya Mungu na rehema zake na baraka ziwe kwenu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya kuendelea kufanya mazungumzo na wachungaji wa madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Leo, jana tumezungumza nao kuhusu amani. Leo siku ya pili tunaendelea tena siku ya Jumamosi kuizungumzia amani. Mimi naamini bila amani nchi hii, mimi nisingekuwa hapo wala nyinyi msingepata nafasi ya kuja hapo tufanye mahojiano. La kwanza. Jambo la pili, tunazungumza haya mambo kila wakati. Kuna mtu mmoja jana amenicomment, ananiuliza, amenifuata inbox. Anasema, Mwaipopo, hivi nyinyi na wachungaji hamna kazi za kufanya? Mbona mnang'ang'ania kila siku amani amani, hamna ya kusema? Ya kusema tunayo, kila jambo lina wakati wake. Mfano, mchungaji, umealikwa harusini, watu wana furaha, wanakula na kunywa. Unaweza kwenda kutoa mada ya kifo? Usizungumzia mauti, utazungumzia mada ya furaha, kwa sababu ndio wakati wa furaha. Sasa sisi tuko hapa tunazungumzia masuala ya amani kwa sababu ni wakati wa uchaguzi, kuna viashirio vya uvunjifu wa amani, ndio maana tunahangaika na neno amani. Sasa labda nikuulize kidogo mchungaji, nimepata fununu kuna chama kimoja kinaandaa maandamano, lakini ndani ya maandamano hayo kinachotaka kufanya watu waandamane, na kuna watu watavalishwa nguo za polisi, yaani ni umafia wa hali ya juu. Hii ni ripoti ambayo nimepewa, nimeifanyia utafiti baada ya kupewa. Kuna watu watavaa nguo za polisi kama polisi na watakuwa na silaha, alafu wapige mabunduki wale waandamanaji wenzi wao, waue watu. Wakishaua alafu wahesabiwe wale watu wakifika 40 na kitu, sababu Hegi ili mtu apelekwe akashtakiwe Hegi lazima watu wazidi 40. Wakiwa chini hapo sio shtaka, inaonekana ni vurugu. Kwa watajitahidi wameua watu wafikie karibuni zaidi ya 45, alafu wapige picha pale pale wapeleke Hegi, waseme hawa ni polisi wa Tanzania, wamefanya kutokana na mkuu wa majeshi, mkuu wa usalama, Inspector General wa polisi na rais, wameua Watanzania hawa. Kwa hicho ndicho kinachoandaliwa ili kuvunja heshima. Na niende mbali zaidi, haya mambo nilivyoyapewa hizi habari nikaangalia, nikafuatilia, nikaona yanaonekana ina ukweli ndani yake. Kwa sababu gani? Nje kule kuna watu wanatukana sana rais, wanatukana vyombo vya usalama. Baada ya kushindwa wakatengeneza kwanza kutuchonganisha sisi na jeshi, wakatuchonganisha sisi na usalama wa taifa, wakatuchonganisha sisi na polisi. Lengo tu tuvurugane ili wao wapenyeze mahitaji yao na matakwa yao. Watu kama hawa, jamii kama hii, unaiambia nini we kama mtumishi, kama kiongozi wa kiroho siku ya uchaguzi? Na hawa wanaopanga njama hizi unawahusia nini? Kwako mchungaji.
Na lililo kubwa hapa, labda huyu walokuingiza jana inbox, alokufuata na kukwambia kwamba nyinyi hamna cha kuzungumza zaidi ya amani. Okay, hapa wanakaribishwa watu wengi waje kutoa mawazo yao. Yeye kama akachoshwa na amani, okay, na we njoo uje kuzungumza hapa, nini unakipenda kuzungumza? Lakini amani yani ndio backbone, ndio uti wa mgongo wa nchi iwayo yoyote, na ndio maana tuko hapa tunazungumzia amani, na hata hayo yote yanataka kutokea, tuko hapa kwa ajili ya maombi, kufunga na kukemea, ili yamkini kitu kibaya chochote kisije kikatokea. Na hatuzungumzii swala la amani tu hapa, tumezungumzia hata swala la uchumi. Siku zote tunazungumzia uchumi, Tanzania tuko wapi? Jana tumezungumzia mpaka ndege, tumezungumzia treni, mpaka leo hivi tumezungumzia hospitali, tumezungumzia. Hatuzungumzii amani tu general hapa tunazungumzia, lakini kwa nini tunaigusa amani? Vingine vyote havitozungumziwa, vingine vyote havitofanyika, only if there is no peace. Kama hakuna amani, vingine vyote havitofanyika. Kwa hiyo ndio maana tunapenda kumjibu huyo mheshimiwa ambaye amekwambia kwa nini mnazungumzia amani. Tunazungumzia amani kwa sababu ndio moyo wa nchi hii, na imejengwa kwa wivu mkubwa na viongozi wetu waliotutangulia. Na kama jana nilivyokuambia, sisi kanisani kila Jumapili lazima tuwaombee viongozi wa nchi hii. Tuwaombee kwa nini? Nchi iwe na amani, wawe na hekima na watuongoze kwa amani. Kwa hiyo kuhusu swala yote ndio kutokea, sisi tunaamini tunakwenda kuyavunja, na nakwambia mimi, na utakuja kuniambia Hakitotokea chochote kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Chochote hakitotokea kwa mamlaka ambacho ni nguvu ya shetani kwa ajili ya kumwaga damu wa Tanzania, hakitotokea chochote.
Naam. Na watu kama ambao wanaandaa labda jezi za polisi waje wafanye ile kale polisi wamefanya, unawashauri nini kama kiongozi? Kama ni kweli, hatusemi wapi. Kama ni kweli, hii ni hisia. Kama ni kweli,
Yaani huyo mtu kwanza atakuwa hana akili nzuri atakayekubali hilo jambo. Kwanza ni kosa la jinai, aidha kuvaa nguo ya jeshi, amini nikimaanisha JW au ya polisi au askari magereza, ni kosa la jinai, hata kukutwa na ile nguo yenyewe.
kabla hujatoka nayo nje,
Ni kosa la jinai hata kukutwa na ndani. Kwa hiyo mimi naamini kwa kiwango kikubwa na kiwango cha juu hatotokea mtu na asitokee mtu kufanya hivyo. Ni kwa sababu ni amani, tupo kwa ajili ya amani ya Tanzania, na kama in case damu yote itakayomwagika ni ya Watanzania, tutakaolia ni Watanzania, tutakaokimbia ni Watanzania.
asisubutu. No.
Unajua kuna msemo sisi tunasema kila mtu huwa analia anashika kichwa chake. Sisi sio yanayotokea Kenya tukalia sisi, yanayotokea Rwanda tukalia sisi, wanaolia ni wao. End of the day kitakachotokea kibaya kwenye nchi yetu tutakaolia ni sisi. Lakini narudia tena, kwa mamlaka na kwa uwezo wa Mungu hakitotokea.
Jamani, kwa mamlaka na kwa uwezo wa Mungu, mchungaji anasema anaomba na kukemea kila Jumapili na anajitahidi kufunga yeye na waumini wake kila Jumamosi ili tu kumuomba Mungu aifanye Tanzania kuendelea kuwa kisiwa cha amani.
Amani.
Mimi Muislamu, huyu Mkristo au Mkristo, ni kwa ajili ya amani. Mchungaji, nikuulize swali kidogo la uzushi. Kumekuwa na mawazo ya watu, Samia ni Muislamu, makamu wa rais ni Mkristo, Mkatoliki safi anayegombea hivi sasa na aliyepita. Kuna watu wamekuwa wakitengeneza siasa za kutugawa. Rais akiwa Muislamu, Wakristo wanaonekana wanakuwa mbali naye na kumpiga mawe. Rais akiwa Mkristo, Waislamu wanakuwa mbali naye wanampiga mawe. Hii tabia kama kiongozi wa dini unaiona ni sawa?
Asante sana. Mimi nadhani hiyo tabia haiko sawa. Haiko sawa kwa sababu serikali haina dini, lakini wananchi wake ndio wenye dini. Na kwa sababu watu walio wengi ni pande mbili, upande wa Ukristo na Waislamu ndo madhehebu makubwa tulionayo hapa nchini. Wapagani wapo, lakini ni wachache sana. Kwa hiyo kukuta tunapata rais Mkristo au Muislamu ni jambo ambalo mimi nalitegemea muda wowote tunapokuwa tunaingia kwenye uchaguzi kama hivi. Kwa mfano sasa hivi
Kupata rais mwenye dini yake unalitegemea,
yes, hatujawahi kupata rais mpagani hata siku moja toka nchi yetu ipata uhuru. Hilo jambo halijawahi kutokea. Kwa hiyo nategemea mpaka sasa hivi waliogombea wote, wagombea urais wote wa vyama vyote, wote wana vyama, wote wana dini zao. Kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Waislamu. Kwa hiyo yeyote atakayeshinda huwezi kumpinga kwa sababu ya udini wake, ni kosa. Kwa sababu hatujaelekezwa kwamba anayetakiwa kugombea pale anatakiwa dini fulani.
kwamba kuna dini rasmi tu ya kuwa rais.
Hapana. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Yaani kwenye mwongozo wa Tume ya Uchaguzi hakuna kitu kama hicho. Sijawahi kuona kwamba anatakiwa anayetakiwa kugombea urais awe dini fulani, hapana. Kwa awe Mkristo awe Muislamu, sisi jukumu letu ni kumuunga mkono. Na kwa sababu sisi watumishi tunaamini kwamba uongozi unatoka kwa Mungu, hatuna sababu ya kudoubt juu ya jambo kama hilo.
Hamna sababu ya kudauti jambo kama hilo.
Hizo ni propaganda tu za watu ambao huwa hawezi wakaisha katika kundi, katika jamii yote ile ya watu ambao wapo lazima atakuwepo, ataendelea yaani kupinga, watakuwepo tu.
Mchungaji, unawaambia nini Watanzania kuhusu kwenda kupiga kura kama Watanzania? Kwa sababu vyama vimegombea ni vingi, lakini tunaona kiukweli kabisa rais, yani matumaini ya Watanzania wote ni kwa Rais Samia. Yani huu ni ukweli, sipigi debe, kwa sababu ndio chama kikubwa ambacho tunaona rais wake anazunguka nchi nzima. Wengine wamesusa. Kwa hiyo hatuwezi kuwajadili watu ambao wameshasema sisi hatutaki, hawakuziwiwa, wamesusa. Unawaambia nini Watanzania? Sitaji upige kampeni, lakini zungumza kwa haki, Mungu anakuona. Unawaambia nini Watanzania dhidi ya kwenda kuchagua kiongozi siku ya tarehe 29?
Asante sana. Narudia tena kuwa kazi yetu sisi wachungaji kwenye ibada zetu zote za katikati ya wiki mpaka za Jumapili, tunaomba kwa ajili ya uchaguzi. Tunajua tarehe 29 utakuwa.
Uchaguzi mkuu, uchaguzi wa kuchagua rais, wabunge na madiwani. Toka kampeni zimeanza, sisi kwenye makanisa yetu kazi yetu ni kuomba, kwa sababu tunajua nyakati kama hizi huwa kuna sintofahamu nyingi zinajitokeza, mambo ni mengi yanayojitokeza kama haya tunayoyaona, lakini mimi naamini haya huwa yanakuja na yanapita. Kazi yetu sisi ni kuwahimiza waumini wetu wakasikilize sera za wagombea ubunge, udiwani na urais. Ikifika tarehe 29 wakamchagua, kila mmoja akamchague yule ambaye alimuona na sera sahihi, si vinginevyo.
Na kuna mtu anasema hapana, mimi chama changu akikupeleka mgombea, kwa sitaki kwenda kumchagua mtu yoyote. Unamwambiaje haona?
Sasa huyo
Lakini alijiandikisha kule nyuma.
kama alijiandikisha na ana kadi yake mpiga kura, natakiwa akapige kura, kwa sababu wewe haiwezekani. Tanzania tuna vyama vingi, tuna vyama vingi, vyama si mwanasiasa najua tuna vyama vingi zaidi ya vyama 10 na kitu. Sasa vyama 10 na kitu vyote, na maana wewe una mtu mmoja tu wa chama kimoja. Maana kama sikosei, naamini chama ambacho kimesusa ni chama kimoja ambacho ni Chadema. Sasa vyama vingine vimebaki, na maana wote hakuna wagombea. Wagombea wapo, wewe kapige kura. Chama kimoja haiwezi kufanya ususe uchaguzi, haiwezekani. Otherwise na utakuwa na lako jambo.
Kumekuwa na lawama. Kumekuwa na lawama kwa baadhi ya watu kwamba serikali imeshindwa kufanya wajibu wake. Wewe kama kiongozi, wewe ni kiongozi, ila mnatofautiana tu, wewe kiongozi wa ngazi hiyo, lakini bado wewe ni kiongozi.
Yeah. Ndio.
Unaona kweli serikali imeshindwa?
Mimi siko kwenye mlengo huo. Mtu anayeniambia kwamba serikali imeshindwa, imeshindwa nini? Serikali inasomesha wanafunzi shule nchi nzima, form darasa la kwanza mpaka darasa la saba, form 1 mpaka form 4. Imeshindwa nini?
4 mpaka 6 free of charge.
4 mpaka 6 sio mchaji. Huo imeshindwa nini?
Madawa hospitalini yapo,
Yapo.
watu wanalipwa mishahara kwa wakati,
Watu wanalipa mishahara kwa wakati. Sidhani kama umeme unawaka mpaka vijijini.
umeme unawaka, barabara mchana, vita hakuna.
Zinaruka usiku na mchana. Vita hakuna. Watanzania watatembea masaa 24. Serikali imeshindwa nini? Hata hawa ambao wanasikia dukuduku hizi kwamba eti wanategemea kuja kufanya maandamano siku ya uchaguzi, vyombo vyao vya ulinzi wa usalama mimi naviamini, naamini wako sawa, wako vizuri.
Kwanza kabla hawajafanya maandamano wajitafakari, wanaenda kuandamana kwa niaba ya nini na ya nani?
Wajitafakari kwanza, kwa kupinga nini? Kwa kupinga nini? Kwa sababu Tanzania tunaelewa kila baada ya miaka 5 huwa lazima kuwe na uchaguzi. Huu uchaguzi haujaja ghafla kwamba kuna mtu ameleta proposal kwamba tufanye uchaguzi mwezi huu au mwaka huu. Ni kila Mtanzania anaelewa kwamba mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo Watanzania tumejiandaa kufanya uchaguzi. Sasa huyo anayepinga anapinga kwa sababu zipi? Kama ni mwanasiasa ambaye anajua alikuwa na taratibu, walipaswa wazianzishe hizo taratibu toka mapema, wajue anafanyaje huko nyuma. Lakini sisi kama sisi ambao sio wanasiasa, wasitunyime haki yetu ya sisi kwenda kupiga kura siku ya tarehe 29.
Ina maana waliosusa wakapige kura, wasapoti wenzi wao ili tuonyeshe umoja na uzalendo wa kitaifa.
Yes. Yes.
Uchaguzi ukishakwisha huu sasa unaokuja ndio walete complain.
Kwa sababu wanaogombea ngazi mbalimbali ni wengi, lazima washinde wachache. Ndio maana ya mashindano. Mashindano unafanya mashindano, hawezi mkashinda wote. Na hata mnapokuwa na hata baada ya uchaguzi, mimi kwa miaka mitano nimejaribu kufuatilia, kila baada ya uchaguzi huwa kunakuwa na kesi za uchaguzi. Waingie kwenye uchaguzi, watakaoshindwa utaenda kupinga mahakamani kama ilivyo kawaida.
Hoja nzuri sana. Mchungaji ametoa hoja nzuri, wanaoshindwa wakaweke hoja mahakamani. Mchungaji, wamekuwa wanatoa hoja baadhi ya watu wanasema waingii kwenye uchaguzi kwa sababu moja, kwamba timu inayocheza labda ni Yanga, mshika kibendera Haji Manara, refari Haji Manara, umeona makamisa Haji Manara, mwandaji wa uwanja Manara. Sasa wanasema tunakwenda kucheza nini? Na maana Yanga tunakwenda sisi timu Simba tunakwenda kufungwa, tulikuwa ni bora tuwachie Yanga wacheze wenyewe kwa wenyewe. Maana yake sisi rais ndio mwenyekiti wa chama anateua kila sekta, wale watendakazi, wasimamizi wa uchaguzi, mwenyekiti wa tume, sijui mwenyekiti wa uchaguzi, sijui wale wakurugenzi, ni yeye. Kwa maana nzima hawaendi kwa sababu hii. Lakini swali ni kuuliza kwa niaba, sababu wewe ni kiongozi. Nyuma waliingia kwenye uchaguzi na mfumo ulikuwa ni huu huu, waliwahi kushinda ubunge zaidi ya miaka 15 mpaka 20.
Sasa labda nikuulize, ni sababu gani iliwafanya wakati ule wakakubali wakashinda? Sababu gani wamepiga ramli ipi sasa hivi wanakataa kwamba watashindwa? Hebu tujalie hawa watu na waonaje?
Mimi hapa kikubwa ninachokiangalia, hata Mheshimiwa Rais kasema kwamba mkataba wa katiba utajadiliwa na utaendelea mchakato, kama kuna mapungufu yoyote yatawekwa sawa, lakini hakuna kitu kinachokuja kwenye zima moto. Ndio maana hata mtoto unaona anaanza la kwanza, la pili, huwezi ukatoka tu kwa mimi darasa la tano. Kwa hiyo kuna utaratibu hapa kwa madai au kwa matakwa. Lakini kingine kama nilivyosema mwanzo, je, mwaka huu amesusa Chadema, je, mwaka ujao akisusa TLP na matakwa yake, mwaka mwingine akisusa Kafu, maana kila mtu ana matakwa yake.
Kafu. Kwa hiyo nchi kususa susa.
Tunakuwa tunaisha uchaguzi.
Lakini ninachokumbuka mwaka 95 Nyerere kashika bango anamnadi Mkapa, mwanawe Makongoro Nyerere, yani yuko moto, anamnadi Mrema. Wakati huo huo Makongoro Nyerere yeye naamini ndo mbunge wa kwanza wa Arusha mjini. Vyama viwili tofauti, huyu yuko CCM, huyu yuko TLP.
Tilo.
Hawa baba moja mama moja. Sasa Nyerere mtoto wake anagombea TLP Arusha. Je, ndugu zake wadogo zake Makongoro wasiende kumchagua Makongoro?
Kwa sababu yeye yuko hivi, yuko hivi.
Yuko hivi, yuko TLP? Hapana. Hali kadhalika kama hapa nilikupa mfano jana. Mimi Mwajuma Noti ni dada yangu anagombea urais. Je, nisiende kumchagua kwa sababu mimi ni Chadema? Sasa hata ukutaji urais. Concept kubwa hapa mlichokiongelea ni kwamba okay, Chadema wamegoma kama kugoma. Nani amegoma? Ni ile viongozi au wote? Lakini
Sio wote Chadema, viongozi
wapo ndugu zao wanagombea kwenye vyama vingine.
wakawachague.
ACT wapo ndugu zao wanagombea ubunge, udiwani, na watakwenda kuwachagua.
Hata urais mimi nafikiri wangechagua tu. Au waliokwenda kugombea, kwa sababu Chadema haikuweka mgombea wa urais. Mimi nashauri tu bila jazba wakamchague
Yaani mimi ndo nimetoa mfano ule wa kugomea kwamba hatuendi kuchagua sijui na nini. Mbona watu kama nilivyosema, nimemtolea mfano Mwajuma Noti, na swala la kwenda kupiga kura kwanza ni haki yako. Haki ya kila Mtanzania kutoka na kwenda kupiga kura. Sasa wajibu wako unamchagua nani? Hilo sasa ni swala lingine. Na mimi napenda kukuhakikishia mheshimiwa Chiwangu, tarehe 29 watu watatoka wengi kuliko watu wanaotarajia.
hata mimi. Sababu hata baadhi ya watu wa Chadema wamekuja humu wamekiri kwamba sisi tutatoka. Hatuwezi kufuata matakwa ya mtu mmoja, tusitoke, tutatoka. Na tatizo ndio liona mheshimiwa, labda niwataje hao watu kwa mfano tu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeshajitengenezea mazingira kwamba wao ni kama vile Biblia au msahafu, kwamba ni vitabu vitakatifu vikisema tunatii. Wameshajichukulia kwamba wao wako juu ya sheria. Mimi naona hata pale mahakamani wakienda, juzi walikwenda mahakamani wakakuta watu wamekaa mle ndani ya mahakama, mabenchi yamejaa. Wakasema haiwezekani, hao waliojaa ni askari watupu. Watu wamebaki leo naita askari? Hakuna, tunatoka sasa. Bora tususe. Wakasusa, wakatoka. Sasa imagine mimi nikajiuliza kama hawa watu hata jambo dogo kama ile kisheria liko mahakamani wanasusa. Hivyo ukija kwa hapa nchi watasusa? Wakawa viongozi huko Ikulu ameona jambo limeuza kama sisi, mimi nasusa Ikulu. Sikai Ikulu, naenda Singida kupumzika. Na mimi najua tabia za kususa ni tabia za kike. Mwanamke asili yake ni kususa. Huu ni ukweli, si watukani, lakini naongea kitu uhalisia. Mwanaume hapaswi kuwa anasusa. Hivi kina Mandela wangesusa Afrika Kusini wangeleta ukombozi?
26 years. Yeah.
Prison. Wewe ungesusa katika masomo yako ungekuwa mchungaji leo hii?
Nisingekuwa mchungaji na wala hata chuo kikuu.
Unakwenda shule na bakola unachezea kwa sababu kesho unarudi.
Na
Sasa hizi tabia za kususa susa Tanzania kwa siasa zetu hizi zinatoka yanatoka wapi?
Walikwenda kule kwa Odinga mwenye chama cha ODM Kenya, kumuomba ushauri ili wasuse. Akamwambia msisuse, msisuse. Mimi nilisusa hapa watu wakala, nikalala njaa. Kwa nendeni mkapambane, ingieni mkafanye uchaguzi. Mkisusa mmejiumiza. Sasa nyuma yao kuna wazungu wanawapa hela. Mkisusa suseni dola milioni 2 hizo. Watu ndio wanasusa. Sasa watu hawajui siasa za Kiafrika. Vijana watatiwa kwenye matatizo bure. Niseme kabla sijafunga kipindi, ulisema jana tutazunguka nchi nzima. Hilo jambo limepita kwa uwezo wa Mungu, limepita na tunavilipitisha na mashehe. Wametoa baraka na wewe wachungaji mmetoa baraka.
Sawa
Jamani, tutakuwa na ziara ya kutoa elimu ya amani, elimu ya kupiga kura, umuhimu Mtanzania kwenda kupiga kura, kuchagua, kuchaguliwa. Msidanganywe, watu wa vijijini wengi hawana smartphones. Hawana. Kwa kutuona sitakuwa ni shida, kwa tunawafuata huko huko kuonesha sisi ni wazalendo. Tena wazalendo kweli kweli. Mchungaji hapa ametoa gari yake, huyu mchungaji atatoa alfadi yake, tutakwenda.
sawa sawa.
Pesa ya mafuta tutaomba omba sadaka. Wako watu wanatuamini, na naomba muendelee kutuamini ndugu zangu Tanzania. Si hatusemi kwa ajili ya kutafuta maokoto. Hatutafuti maokoto, narudia, maokoto hatutafuti. Mchungaji anaishi kwa fungu la 10. Huu ndio uhalisia.
Naam.
Mimi Mwaipopo naishi nishalizika kwa kila alichonipa Mungu.
Sawa sawa.
Natoa huduma ya mafuta hapa, haya mafuta. Naishi. Naishi. Na mambo yangu mengine nje hapa siwezi kueleza yote. Naishi. Kwa swala la kula halina shida. Hata Yesu alisema ombeni kwanza ufalme wa Mungu, vingine vyote mtapewa kwa ziada.
Mtazidishia.
Mtazidishiwa. Kwa tunachoangalia kwanza ni ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu wachungaji hatuwezi kupata kama nchi haina amani.
Full stop.
Au sio bwana?
Kweli kabisa.
Kwanza nchi iwe na amani ndio itatenda haki, ndio ufalme wa Mungu utapata. Mbona makanisa Somalia hamna? Mbona misikiti Somalia hamna? Hebu toka ndio kajenge kanisa Somalia au Sudan. Au kajenge msikiti Sudani au Somalia.
Ni
Utajenga. Mimi nimekaa Somalia, najua. Naijua, nimetaka kukata kichwa mimi Somalia. Na Uislamu wangu nikaamua tunakuchinja kesho Ijumaa. Na nchi na Waislamu watupu. Kila mmoja kishaharibikiwa, damu ya watu ilimchewazuriwa. Sasa mimi niombe kwamba ndugu zanguni tunaopaniana kuuana au kutiana adabu ili tufungwe hegi, mimi ningeomba tuache. Hii nchi ni yetu wote. Hivi kwani nikifungwa mimi, ukifungwa mchungaji, wewe mtu huko Uswahilini unapata faida gani?
unafaidika nini?
Unafaidika nini? Unafurahi nini yule mchungaji yuko hegi? Kwa kumsababishia tu tatizo la lazima. Na nimalize niseme kwanza, watu wengi brother hawajui serikali. Haki ya Mungu hawajui serikali na hawajui dola. Hakuna serikali dhaifu kwa watu wake duniani haipo. Serikali dhaifu ipo kaka? Yaani serikali ikishajiita ni serikali imeshajikamilisha kila sehemu kamili brother. Serikali ina dola, na ukitaka kujua dola ni kitu muhimu sana. Sinaona watu wametulia. Sio kwamba watu kutulia ni wacha Mungu. Kuna watu hata msikitini waendi, hata kanisani waendi. Lakini wametulia kwa sababu gani? Wamedhibitiwa na dola. Siku moja tu dola iseme hatufanyi kazi masaa matatu. Matatu tu. Uone kama kuna mtu anatembea kwa amani. Balesa atavamiwa, Mo atavamiwa, benki zitavamiwa, sababu kila mmoja na lake. Kwa utulivu wote huu tulionao ni vyombo vya ulinzi na usalama. Ni watu wanapaswa kuombewa kwa Mungu. Na mimi najua kazi ya viongozi wa dini sio kulani viongozi wa nchi. Kazi ya viongozi wa dini ni kuombea viongozi wa serikali. Wanapokosea tu waombee Mungu awaongoze, wazidi kuwarekebisha zaidi. Yaani huo ndio ukweli. Na kwa Wakristo kuna sala huwa mnasali mnasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea waliotukosea. Hapo sifa ya mwanadamu kwa mujibu wa Kristo ni kusamehe.
Sawa sawa.
Ni kusamehe. Na Yesu amesema kupigia shavu la kushoto mwacheni la kulia, kunyang'anyia kanzu mwacheni na joho. Ndio sifa ya Ukristo. Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisamehe, alipigwa mtume, alivunjwa meno.
Wallahi billahi, vunjwa kabisa meno. Alipigwa alipokwenda mji mmoja unaitwa Taif. Damu akaloa zikamwagika chini, damu za mtume zinamwagika katika. Mungu akamleta malaika akamuuliza mtume, niambie nikamaliza watu wa Taif nigeuze chini juu. Mtume akasema acha. Katika viuno vyao watakuja kutoka kizazi kitakujua wewe ni Mungu na kitakubali mimi ni mtume. Acha hapo brother, mtume alikuwa kuna mtu anakuja anajisaidia kwake, anazoa haja kubwa. Na hii inaeleza hata katika Uislamu mwenzangu, hata yale mambo sio mchinje, mchinje Mkristo katika dini hayapo wachungaji. Wallahi nakuapia. Na katika historia ya Uislamu, labda nili kumalizia na hili, hakuna andiko hata moja, hata moja linaloonyesha mtume alipigana na Wakristo. Kama lipo, mimi ni Muislamu nimeusoma kidogo historia, aniletee mtu kesho. Hakuna aya wala hadithi, wallahi wa billahi wa tallahi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anaondoka Maka na Madina anakufa, hajawahi kupigana na Wakristo. Mtume kapigana na Wayahudi na washirikina wasiokuwa na kitabu. Na Mwenyezi Mungu akateremsha aya surati Maida sura ya 5 aya ya 82. Mtakwenda mkasoma kwa Biblia, kwa Qur'ani ya Kiingereza, ya Kifaransa ipo. Mwenyezi Mungu anasema utakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni washirikina, ni Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu. Yahudi ni adui. Na utawakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Waliokuwa karibu sana kwa Waislamu wanasema sisi ni Wakristo. Kwa sababu miongoni mwao Wakristo wako wanavioni na wacha Mungu. Mungu anasema Wakristo wako wasomi. Sio mimi mabwana, sababu watu hawataki sasa tuzungumze dini. Mungu ndio kasema. Miongoni mwao Wakristo wako wanavioni na wachao Mungu, wakiona haki. Wakristo waona kibla watakabali wanaifuata. Na wakiifuata hiyo haki kwa kuijua ile haki, macho hutokwa sana na machozi. Sasa haya mambo ya kwenda unasema Wakristo ni maadui tu waue, umeipata wapi? Aya gani umekuta inasema hivyo? Hadithi gani inasema hivyo? Kwa ni mambo tu ya kuchukua siasa za Mashariki ya Kati tunaziingiza kwenye dini. Haipo. Ni mambo ya kuwadanganya watu tu. Sasa ukizungumza hivi mtu anakuambia huyu muongo, anawapaka tu Wakristo mafuta kwa mgongo wa chupa. Wallahi nakwambia haipo. Ni nyinyi ni wasomi. Nendeni mkatafute misaafu msome. Kawaulizeni wasomi wengine wa mambo ya philosophy, theolojia na nyinyi ni wataalamu wa theology mmesoma. Huwezi kuvaa kola hiyo ukiwa bubusa. Sio mabubusa nyinyi, watu wenye akili. Mnaongoza watu wenye akili na viongozi wa nchi. Kwa haya mambo ni mambo yanayotengenezwa mabwana na wazungu ili kutaka kutugawa. Kama ilivyotengenezwa Kongo, yametengenezwa Rwanda hapo na Burundi, watu kabila moja, nchi moja. Rwanda hawana lugha zaidi ya Kinyarwanda. Burundi hawana lugha zaidi ya Kirundi.
Sudani,
Sudani hawana lugha zaidi ya Kiarabu. Wote wote hawana lugha zaidi ya Kiarabu.
Libya.
Hawana lugha zaidi ya Kisomali. Bora sisi hapa tuna kabila. Huyu mwa anaweza kukaa na mwa mwenzo yeye mgani na makiwana na huyu mwalafi ale kama siku. Huyu anaweza kukaa na muhaya yeye. Lakini Wasomali wote dini moja, Mungu moja, lugha moja. Mzungu kaingiza fitina, wameuana. Kwa tunapoyasema haya mambo na wachungaji kama hawa, hawa si watu wajinga. Tunayasema kwa uchungu wa dhati kutoka moyoni, na hakuna anayetufinance sisi. Hakuna. Na wala tuhitaji kufadhiliwa na mtu. Mungu akitufadhili inatosha. Pumzi tu ni fadhila kubwa kwa Mungu. Na kwa nini Watanzania wengi tumekuwa ni watu, yaani ukimwona mtu anasema mpaka apawe mokoto. Hii kitu mchungaji mimi naishangaa sana. Yaani hata mtu kuzungumzia kitu cha ukweli anataka apewe pesa ndio akasema. Yaani tumetengeneza mifumo ya rushwa rushwa za ovyo ovyo tu basi. Alafu ni watu wa propaganda, propaganda za uongo uongo tu. Sasa tusaidie nini? Maisha haya kama ulivyosema jana, ukishafika miaka 50 ni dhahiri unakotoka ni mbali, unakokwenda ni karibu. Ni sana mtu aliyetoka Mwanza yuko Morogoro, muda wote anafika Dar es Salaam. Sasa tufike sehemu ya Tanzania tuelezane ukweli. Viongozi wangu mimi niwashukuru sana. Lakini shukrani bure itakuwa si sahihi. Tumwachie mchungaji wetu leo sasa atuombee, afanye maombi kwa ajili ya kufunga kikao cha waombee viongozi wetu wa nchi, viongozi wa vyombo vya ulinzi. Mungu awachie moyo na nguvu, wasisikilize maneno ya watu wahuni, waangalie taifa kwanza. Karibu mchungaji.
Asante sana. Tunaenda kuomba. Baba Mungu uliye juu mbinguni, uliye katika mahali pa kuinuka, tunasema asante kwa kuwa wewe umekuwa nasi.
Wewe siku ya leo uliijua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo, kwa tutakuwepo hapa tukijadili mustakabali wa nchi yetu, tukiombea amani, tukitangaza amani, tukitangaza amani na mshikamano. Jehova, tunakutukuza, tunakuabudu kwa kuwa wewe ni Mungu usiyebadilika. Baba, tunaweka mikononi mwako viongozi wa nchi hii. Tunaanza na kiongozi wa ngazi ya juu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Baba, tunakuomba umlinde, umtunze. Tunakuja kwa makamu wake, naye pia umlinde na umtunze. Tunakuja kwa waziri mkuu, naye pia umlinde na umtunze. Jehova, katika kipindi kama hiki tunaweka mikononi mwako Baba, kwa tupate kuwatamia viongozi wa ulinzi na usalama, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, jeshi la magereza. Jehova, wote hao kwa sababu wewe ndio uliowateua na wapo hapo kwa ajili ya kuwaongoza na kuwalinda na kulinda na kuimarisha usalama wa nchi hii. Tunaamini wewe ndio kiongozi mkuu. Kama watafanya kazi ya kuilinda nchi bila wewe kuwa nao, wafanya kazi bure. Lakini nasi tunaweka mikononi mwao Jehova. Tunasimama mbele yako Jehova, tunatubu kwa ajili yao, kwa ajili ya changamoto mbalimbali ambazo zinazoweza kujitokeza katikati. Shetani haishiwi kuingiza chokochoko kama ilivyo kawaida yake, kwa sababu kazi ya shetani ni kuharibu, ni kuua na kuharibu. Nasi tunampinga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunakuhitaji wewe Mungu kapate utamaraki. Tazama vyama vya siasa wanaoendelea kufanya kampeni za ubunge, urais na udiwani. Baba, kawalinde, kawaepusha na ajali. Wengine wanaruka na ndege, wengine wanatembea kwa magari. Jehova, kapate kuongoza nao, kawatamie waingiapo na watokapo, mfalme wa amani, mpaka siku ya uchaguzi unapofika. Jehova, tukapige kura wote tukiwa salama salimini, na wote walio na mipango ya kuharibu, walio na mipango wakatisha roho zako Jehova, wakashindwe kwa jina la Yesu. Tunawakemea na kuwakataa kama maandiko yanavyosema kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpango wa shetani ni kuharibu, lakini nasi tunampinga kwa jina lako Mfalme. Damu yako ikatuatamie wote wa Tanzania wote walioko ndani na nje ya nchi, ukapate kuwa nasi Jehova Mfalme, mwanzo tokea mwanzo mpaka mwisho. Tunaomba haya na kushukuru ni katika jina lako Yesu tunaomba.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru.